Honor you, Almighty Father. These kind of spirits that are connected into this world, we break them in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Tunazavunja in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Sasa hivi tunakiri ya kwamba Priska ni chombo kipya, amegeuzwa na kuwa mwana wako sasa hivi, atatumika na nguvu zake giza, kwa sababu amekubali ya kwamba atafuata njia yako na ni njia yako peke yake atatumikia in the mighty name of Jesus.
Ndio Baba. Ndio Baba. Amen.
Mtumishi, usikii kelele za watoto wadogo wanalia?
Ndio unasikia?
Ah, hii ni kelele za watoto mtumishi.
Unasikia hizo kelele?
Hey, ziko huku.
Na hizo haki hizo zimekuwa zikinisumbua usiku yote. Hata mimi nilikuwa nazisikia kwa ndoto kila wakati ndio.
Sauti ya mtoto.
Ulikuwa unasikia hizo sauti ukiota?
Ndio, inanikujanga wakati naota.
Ama mtumishi, watoto wako huku ndani.
Hapana, hakuna siku yenye nishai play hapa nikasikia hizo sauti.
Hapana.
Na mbona hizo kelele ziko tu kwa
Director, hizo vitu zinakuja sababu ya hii chombo.
kelele ziko tu kwa masikio tu zinapiga.
Tunaenda kutekeleza, ndio maana zinasikia uchungu.
Haki kila wakati. Hiyo huwa naota tu watoto kila wakati.
Director,
Ama ushaifanya abortion?
Hapana.
afanya abortion ni kwani kitu upatia na mimba?
Mtumishi, hujui hizo nini au nini ya spiritual husband wanatumianga hizi roho mtaka kitu, wanatumianga hiyo kitu.
Ndio maana, lakini hii kitu tunafaa kutekeleza. Hiyo kilio yenye nasikika hiyo ni kilio kwa sababu zinajua zinaenda kumalizwa nguvu. Dadangu Priska, twende in the mighty name of Jesus.
Ndio.
Tuongoje hao watu wengine.
Tunaenda wapi mtumishi?
Nataka tuende tuweke hii kitu mahali penye itaweza fikiwa na mtu yote, hata yeye mwenyewe asifikie.
Sasa unaenda kuweka na wale wengine pia, kuna wenye wanataka kusaidika.
Siwezi kazitupa, nikitupa saizi si unajua venye umeambiwa ya kwamba hiyo maneno nimemaliza. So niongoje wale watu wenye wanatamani kuvunja hiyo spiritual husband, hiyo connection yenye iko katika maisha yao na hizo connection zingine, tuweke pamoja na hizi ili zitekelezwe. Kama tujafanya hivyo hatutamsaidia huyo.
Sasa inasema unaenda kuzika sasa sacrifice yake unaenda kuunganisha pamoja na hiyo roho mtaka kitu.
Hii lazima niyafiche, nitaziweka pamoja alafu nitupe kwa maji ziende pamoja.
Asa utaziteketeza.
Lazima kujiteketeza ni kufuata jinsi mtume alivyosema. Priska, twende. Nahitaji kwanza director uende make sure that huyu mwanadada asijue penye hii kitu iko, kwa sababu the connection bado sijafikiza.
Mimi hata sitaki nikufuata penye utaificha, nataka wewe mwenyewe ndio ujue penye umeificha.
Aya basi sawa, nendeni na Priska, mimi wacha mimi nijue penye nitaweka hii chombo, kwa sababu sitaki mtu yote ajue penye iko.
Sasa what if kama kuja hapa kuja utabaki hapa?
Haiwekwi hapa, siweki hapa, naiweka penye mimi najua mpaka nitekeleze pamoja. Nikifanya hivyo saa hizi nitakuwa nimevunja hiyo covenant na sitarudi tena. So the best thing ya kufanya ni ku make sure that wale ambao watatuma their 333 venye Priska ameshatoa ya kwake ndio hii iko hapa, ziwekwe pamoja, niziweke katika maji ziende venye tu tumeambiwa. Enda na huo Priska.
Sasa twende. Yes. Hello people. Hello Collins Vevo's family. I hope mko salama. Guys, mnakumbuka hapa this place, eh? Tumeshinda shinda sana kwa hii place juu ya mahangaiko ya tulifungiwa nyumba nini, at least mmetusaidia tumepata nyumba na and yet nataka tu bado mzidi kutusupport tupate saa venye hata tunashinda tukikula hata kama niyo kila siku, na mtabarikiwa. So kwa wale wenye walikuwa nataka gifts zao ni ndio mna machungu, lakini huko bado nyumba haijafunguliwa. Tuko na nyumba mpya. Yes, hata kama ni single lakini at least tunalala place yenye iko secured. Na mbarikiwe kabisa. God bless you. God bless you very much. Yes, mtabarikiwa.
Habari ya director?
Mzuri.
Kwa salama?
Mko salama?
Nimerudi huku leo tena kupeana shukrani kwa Pastor Collins. Sijui kama ako ama
Hata mimi pia nimeingia sasa hivi ndio at least nimwangalie kama naweza mpata.
Juu nilikuwa na shida zingine zenye nilikuwa nataka nizungumze na yeye, nimweleze shida zangu zenye niko nazo zingine. Juu nilipata ile wakati vile tulienda na yeye kwa nyumba yangu, nilipata nafuu kabisa, hata nililala kabisa.
Aha.
Sasa nilikuwa nataka nionge na yeye tena na nizungumze na yeye kabisa, juu kuna tena Kuna shida niko nayo.
Oh.
Sasa nilikuwa nataka tena tuzungumze na yeye.
Sasa so I think tutaenda na wewe tujaribu kumtafuta kwa sababu hii msitu ni kubwa. Tuangalie kama tunaweza mpata. Kwa sababu yes, moja huwa na move.
Tutamtafuta kokote? Oh.
Huwa na move juu saa zingine huwezi sema ati anaomba tu place moja.
Ah.
Huwa na move.
Huwa anatembea.
Anatembea, unaweza pata naenda this place to another.
Ah.
Maybe hata saa zingine unaweza mpata yuko kwa hii msitu.
Gai. Kwa hivyo anaenda kila mahali.
Anaenda kila mahali.
Kwani yeye ni mtumishi wa Mungu kweli? Kupata mtumishi wa Mungu mwenye anakaa hivyo ni ngumu sana.
Anasaidianga wengi saa zingine.
Sasa kupatikana kwake ni shida.
Sana. Kama mimi mwenyewe ndio kwa ngumu kumtafuta.
Eric,
Hii ni light.
Mtu
Na light inatokea wapi?
tulia, tulia, tulia. Huyu ni mtume.
Aki siwezi ona kitu.
Tulia, amka.
Siwezi ona.
Amka wewe, amka tu tulie.
Yaani
Amka tu tulie, ni mtume.
mtume?
Simama tu hapo, kuja na huku.
Mtume ndio nini?
Kuja na huku wewe. Kuja na huku.
Mi sioni vizuri. Unaona kitu?
Wewe usijali. Usijali, we tulia.
Wow, aki mi sioni.
Kenye ufanye tu ni uweke macho uangalie kichwa, weka kichwa chako iangalie chini. Toa tu mkono kwa nini? Kwa uso uangalie. Simama tu hapa.
Na sasa macho inaniumiza.
Angalia tu chini. We angalia chini kama umefunga macho. Angalia tu chini kama umefunga macho.
Aya.
Director,
Ndio mtume.
Aya, tena sikia sauti.
Tulia, tulia, nyamaza kwanza mtume aongee.
sina muda wa kumaliza hapa, ilhali nimewaita na nimekuja hapa mbele yenu kwa sababu ya jambo fulani. Ya kwanza, ninafurahi sana na ninafuraha kabisa kwa wale waliosimama nanyi na kuwafungulia maisha mpaka sasa hivi tunaweza kaonana tena kwa mara nyingine. Namuona umekuja na mwanadada.
Ndio mtume. Sijakuja na, nimekutana naye kwa njia.
Kuna sababu alikuja akafika kwako kwanza.
Aliniambia nataka tu kuona mtumishi Collins na ndio tumekuja kumtafuta huku. Hii msitu ni kubwa sana, lazima tu tujaribu kumtafuta.
Collins bado yuaendelea kuwaomba, bado anaendelea na maombi. Vile vile ni sisi tulipanga ili afike kwako kwanza, ili ulimwengu mzima uweze kuona jinsi Mungu alivyofanya mema kupitia maisha yake. Ya kwanza, dada Priska ndio jina lake.
Ndio mtume.
Je, wajua amekuja kufanya nini?
Umekuja kufanya nini?
Si nilikwambia nimekuja kuona Pastor Collins.
Kuja na huku. Songa na huku. Amekuja kuangalia mtumishi Collins.
Haya. Ya kwanza, ningependa kwanza umuulize haswa amekuja kuona Collins kwa niaba gani? Sababu sisi kabla sijakuja hapa mbele yenu kuna jambo ambayo ninaona yako naye. Kwanza ningependa kuambie ni nini haswa amekuja kumtazamia Collins na ni kwa nini amekuja na kumuokoa kwake Collins.
Niko na shida, kuna vitu bado zinaniandama. Sasa imezidi hadi nasikia hadi chini ya tumbo inaniuma sana saa zingine. Sasa ndio maana imebidi nikuje nimuongeleshe. Juu pia unajua kuna kitu yenye saa zingine tu huwa inanifanya, lakini sidhani kama hiyo kitu ni normal. Ndio maana nimekuja kumtafuta nizungumze naye.
Mbona walimwengu mwajifunga nyinyi wenyewe wakati mnaona nyinyi wenyewe ndio mko kwa giza, badala ya kutafuta mwanga mnajidanganya ya kwamba mko na tochi na mnasahau ya kwamba hiyo tochi itaisha betri. Hiyo ndiyo inafanyika katika ulimwengu wa kawaida. Mnajidanganya kwa vitu za saraya, sarabu, vitu tamu, vitu zenye mnahitaji kwa maisha ya kawaida, ilhali mnasahau ya kwamba yaisha. Baadaye anawaacha kama bado mko kwenye hiyo giza, hiyo giza ambayo uko ndani. Dadangu Priska, kwa mara nyingine nauliza, ni nini hasa umekuja nayo ndio maana wamtafuta Collins hivi jinsi ulivyokuja?
Ndiyo.
Umekuja na kitu?
Nimekuja na sweet daddy.
Director,
Sweet daddy ndo nini?
unaweza ona jinsi wanavyowana na vile wanavyoita hizi vitu vya kiajabu.
Sweet daddy si ni mtu?
Acha.
Huo mtu ako wapi huo sweet daddy mwenyewe?
Sweet daddy ndio huyu hapa. Na usiambie mtu. Ndio huyu sweet daddy.
Sasa Jesus. Hii ndio sweet daddy. Mtume.
Hebu tazama jinsi ulimwengu umepasuka. Wasichana wadogo wajidanganya, shetani anatawala katika maisha yao na kisha kuwanyakua. Hiyo ni chombo tu ya kwanza ambayo nakuonyesha, na sio yeye peke yake anafanya hayo jambo. Ni wengi wanaonitazama sasa hivi wanapitia maisha kama haya kwa kukosa kujua ya kwamba wanaingia katika ulimwengu wa kigiza, wanaingia bila kujua. Director, ningependa ushike hiyo sweet daddy ambayo wanaita sweet daddy, ilhali mimi sijui ni nini haswa, mbona wanahitaja jina na ni jina ya kigiza.
Ndio mtume.
Nataka uishike na ujaribu kuibonyeza ndio ujue haswa how deeply connected it is within.
Ndio hii.
Sasa hii mnafanyanga nao nini?
Usiulize swali direct, kwa sababu jibu ambayo utapata hakika utafurahi.
Ushike polepole.
Director,
Ndio mtume.
inyoshe juu hivi, jaribu kuibonyeza, finya kidogo,
Ah.
achilia.
Hii ndio mnatumianga?
Hiyo ni ishara ya kwamba hiyo kitu iko deeply connected na maisha yake, iko deeply connected na maisha yake ya kimwili, ya kiroho, na inamcontrol kila wakati uchao. Priska,
Naam.
ni furaha gani unapata katika vitu kama hivi?
Saa zingine inanibidi niitumie ndiposa nisikie vizuri.
Director,
Ndio mtume.
itapaswa ya kwanza yashikiliwe na umpatie Collins hiyo kitu, hiyo chombo, na yaweke katika mto ambao yatiririka iweze kwenda nayo. Kabla hajayafikisha kule, itampaswa atoe sadaka ya 333. Hiyo ni 3 3 3 3 3 mara nne.
Ndio mtume.
Hata niko nayo saizi. Niko nayo, nitoe, nikupe.
Ha, ngoja tutafute mtumishi alafu ndio utampatia.
Director, sina muda hapa, nisikize kwa makini kwa sababu naondoka.
Ndio mtume.
Wakati utampata Collins, umpe pamoja na hiyo nambari 3, nambari ya 333, yani 3 mara 4. Hiyo ni shilingi 3033. Narudia tena, 3333. Hiyo yaweke pamoja na hiyo, yatumbukize katika mto ambao unatiririka, na atarudi kuwa huru.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Na kwa yoyote ambaye ananisikiza sasa hivi, najua mnapitia mambo kama haya. Kabla Collins hajatupa hii katika mto, unaweza tuma hiyo 333 na uwaeke pamoja. Collins akiziweka pamoja, azitupe katika mto ambao unatiririka. Nawe pia kule uliko utaweza kuwa huru.
Sasa mtume, hiyo 3333 inasimamia nini?
Ndiyo director.
Kuvunja madhabahu ya spiritual husband ama sijajua?
Ndiyo, kwa sababu wameconnect, yani wameungana wakawa kitu moja, kama jinsi Mungu alivyosema, wawili watakuwa kimoja. Nao sasa washaungana na kigiza, sasa wamekuwa kimoja. Ndio maana umeshika hiyo chombo ambaye anaita Sweet Daddy, na wakati uliyobonyeza naye anasikia uchungu mahali aliko. Uchungu ambao anasikiza ni kwa sababu ameungana na mwili wake na moyo wake na roho yake Pamoja na hiyo chombo ambayo umeshika.
Mtume.
Hiyo 3333 ni ya kuvunja hiyo madhabahu na ni ya kuvunja hiyo maungano ili naye aweze kuwa huru. Jaribu kumake sure ya kwamba umempatia Collins hiyo chombo pamoja na namba na 333 ambayo huo mwanadada atatoa, atupe katika mto ambao unatiririka. Naye pia ulimwengu wanaonitazama sasa hivi ni wengi wanapitia chambo kama hii. Usiogope, nafasi unayo wa kuwa huru tena. Usiongoje hii kitu ambayo inaendelea kuharibu maisha yako kuendelea. Tuma hiyo 333 yako Collins, wakati atakapoitupukiza katika mto uweze kuturirika nawe uweze kuwa huru.
Ah, mtume ameenda.
Aya, sasa sasa hakuna light.
Ulikuwa unaona light?
Nilikuwa nimeona light iko kila mahali. Naki tafadhali tu unisaidie nitafute Pastor Collins tafadhali tu nimweleze vile nimeambiwa, tafadhali tu unisaidie.
Usijali.
Aki tafadhali nisaidie juu mimi ndo naumia tafadhali.
Usijali, usijali.
Nisaidie tafadhali.
Sasa
Tafadhali nisaidie kumtafuta. Juu sasa nimemtafuta hadi nimechoka. Sasa nisaidie kumtafuta tafadhali.
Acha mtafute.
Tuende hii side ama wapi? Tutampata huku.
Collins.
Director.
Unamsikia?
Haya, sikia sauti.
Kuja kuja huku. Kuja huku. Collins.
Ndio director, ni nini mbaya kwani?
Nimekuita hapa kwa sababu tumetokea na mtume kwa barabara before tufike.
Habari?
Ah, Priska, dada Priska, jambo.
Mzuri sana Aki.
Ndio.
Tafadhali imenibidi nikuje. Nimekuja nayo, nimekuwa nikificha.
Ni nini umekuja nayo? Ni nini umekuja nayo?
My sweet daddy. My sweet darling.
Your sweet daddy. Sweet darling ni nini yo?
Imenibidi nikuje Aki,
Ni nini?
Huyu ni bwana yake mtumishi.
nimeumia.
Ah,
Amebeba bwana yake kwa leso.
Ndio, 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 ndio bwanangu.
huyu ndio bwanako. Unamaanishaje ukisema ni bwanako?
Usikia asema anaita sweet daddy.
Ndio my sweet daddy.
Na sasa nifanye nao nini hii kitu?
Aki, nataka unisaidie tafadhali tu. Juu vile wakati ulinisaidia ikaisha, sasa hizi tena natumia hii sasa nataka niwache tafadhali.
Nifanye nini sasa na? Hapana, mi niko sawa, mi sitaki bwana, mi sitaki bwana.
Hapana, tafadhali tu nisaidie tafadhali.
Nikusaidie aje?
Aki, nataka nirudi normal, niwache kutumia hizi vitu mbaya mbaya tafadhali.
Hazini mtumishi, hii kitu anatumianga hii kitu kwa no sex yani.
Ndio, nini nafanyika? Shetani ashindwe.
Aki, na usiniseme.
Hapana, nauliza dada Priska.
Ndio.
Hii kitu yote
Mtumishi, hebu shika uone. Unaona vile ni kubwa.
Msishike. Msishike. Msishike.
shetani ashindwe.
Msishike.
Yaani hii kitu inaingia kwa mwili ya mtu hii.
Dada Priska,
Unatumianga hii kitu.
Aki, msishike tafadhali. Hiyo ndio bwanangu, shetani ameniweka hapo tafadhali, msishike.
Usikie tena nasema shetani amemweka hapo.
hii kitu unaingiza kwa mwili wako dada Priska, ni nini mbaya na walimwengu wa siku hizi?
Aki, pasta nataka unisaidie, pasta nisaidie. Pasta nataka unisaidie tafadhali.
Ni Mungu akusaidie, mimi nitakusaidia na nini sasa? Mimi tu pia ni
Unisaidie kwa maombi, nisaidie kwa maombi tafadhali.
hapana. Kwani director, wanaume hawa watu wako wote hapa nje, ni nini wamekosa ndio uende kwa kitu kama hii yote?
Aki, nisaidie tu, nisaidie kwa maombi Aki.
Hao wanaume wa
Ulinisaidia ile wakati, nisaidie tafadhali.
mimi hadi mimi saa ingine nachoka saa ingine kudanganya kusaidia watu.
Mtumishi sana nikuulize. Nikuulize mtumishi, hii
Nisaidie.
Hebu niambie.
kitu si roho mtaka kitu hii.
Wewe huoni hii kitu venye inatoshana na kuna
Ona.
Aki, nisaidie tafadhali.
mwanaume huyu hajaoa, huyu hajaoa.
Aki, nisaidieni tafadhali.
Eh?
Hapana.
Mbona unaenda unatafuta kitu kama hii?
Mtumishi, mimi sitaki kuoa saa hii.
Aki, ni shetani nimeniweka hapo tafadhali nisaidieni.
Director,
Aki,
Mtumishi, mimi sitaki kuoa saa hii.
hata kama hutaki kuoa bado hujaoa. Angalia na huyu bado na Kenya anaenda kuwa nayo hii.
nisaidie tafadhali.
Hii ni nini anaenda nayo hii?
Aki, nisaidie, nimeambiwa nikulete unisaidie
Eh?
Sasa hii kitu unanunua hii kitu ama unaenda unaokota?
tafadhali. Nimeambiwa anisaidie tafadhali.
Na hii ulitoa wapi? Kitu ulitoa wapi?
Aki, tafadhali, nilinunua.
Nitakusaidia direct. Ukanunua tu, ukatoa pesa yako kwa mfuko unaenda kununua hii chombo.
Aki. Aki, tafadhali.
Alafu ukaipatia jina.
Aki, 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 nisaidie. Na nimeambiwa, nimeelekezwa nikuletee Aki tafadhali. Aki,
Director, kwani nani amemwelekeza?
Yes.
nimekubali kutoa. Aki, nimekubali kutoa.
Sasa mtumishi, nikuulize, after tena kumsaidia kumtolea spiritual husband za zile. Tena saa hii ndio
Nimekubali.
Hapana, hakukubali kufunguka yote, ndio shida.
imeingia kwa hiyo. Wakukubali.
Hata unaona wakati tulienda kwa nyumba yake, nilienda pale, lakini wakati niliona kuna spirits mingi sana pale, lakini ilikuwa ni jukumu yake kufunguka, si mimi kumlazimisha. Si unaona, ndio maana ananibebea vitu kama hizo, ananiletea kwa prayer session.
Sasa before uendelee mtumishi, mimi hata before uendelee umsaidie.
Tumekutana pale na mtume. Ye mwenyewe hata kuwa anaona, alikuwa anasema anaona light.
Mmekutana na mtu kama ako hapo?
Ndio. Sasa
Ndio hii hapa nikupatie, niliambiwa nikupatie 33 aki
Nini umeambiwa unipe?
ilikuwa nini atoe sacrifice ya?
Ongoja kwanza, ongoja kwanza, sichukui chochote mpaka nijue naenda kufanya nini na hizi vitu.
Ilikuwa atoe, mtume amesema watu wenye wanapitia hizo machangamoto za spiritual husband na kutumia vitu kama hizo roho mtaka kitu kama hiyo nimebeba.
Umeambiwa nini director? Ndio.
Sasa watoe sacrifice ya 3333. Hiyo ni mara 4. Hiyo ni 3333.
Oh.
Ndio wasuluhishe hizo manini zao.
Wavunje hii madhabahu. Na hii sasa uliambiwa hii ni mnanipea nafanya nao nini?
Hii sasa wamesema nikuletee hiyo uweke sijui ni kwa maji yenye yanatiririka, maji yenye naenda ile maji simami.
Ndio.
kwa river.
Kwa river yani.
Aha.
Yes, iende nayo sasa.
Hii peke yake ama naweka pamoja na hiyo
Pamoja na hiyo
Na hiyo
sacrifice?
sacrifice.
sacrifice niko nayo.
Umepewa, umebeba hiyo sacrifice yako.
Nimebeba juu ya shida zangu.
Na wale watu wenye wako mbali pia wanafai kutuma waweke pamoja, nitume pamoja.
Yes, walisema wanatuma wenye wanaota spiritual husband na kutumia hii roho mtaka kitu pia wanafaa kutumia hiyo 3333 3333 ndio wavunje hiyo madhabahu ya kutumia roho mtaka kitu.
Unajua si wanawake peke yake ndio wanapitia hii changamoto, hadi wanaume.
Kuna di wanaume.
Na hii kitu watu wanaichukua slightly na watu wanaificha, lakini wanasahau ya kwamba inawaumiza huko ndani.
Hata mimi mtumishi nataka uniombe. Nimeguzia kitu, sitaki hiyo kitu nirudie hiyo ya kuwa na spiritual wife.
Lazima tuombe kwa pamoja. Hebu nipatie hiyo kitu, sadaka yako niweke hapa pamoja.
Ndio hii.
Na hiyo leso yake pia naikuwa nao pamoja mtumishi.
Hapana, hii sasa nani atashika kwa mkono?
Sasa mimi nimeshika mtumishi. Nimeishika hiyo kitu itanirudia.
Umeshika. Hauwezi karudiwa kama ulikuwa huko nayo intention. Nadhani kitu ni ngumu kuingia kwa mwili wa binadamu kama hujaikubalisha mwili wako.
Naomba isiniingilie. Nataka after kumwombea nataka pia mimi niombe.
Tunaomba pamoja hapa, tunaomba pamoja hapa, alafu baadaye tupeleke hizi sacrifice zake.
Ni kama imenirudia pia.
Walisema nipeleke sahihi ama niongoje wale watu wengine pia watume tupeleke pamoja?
Walisema unapeleka pamoja na za huyu. Wale wakishaleta ndio.
Oh, kwa hivyo tuongoje kwanza tupeleke pamoja.
Upeleke pamoja alafu ndio uweke hiyo majina inatereti.
Priska, Priska nakuombea, lakini ni wewe mwenyewe moyo wako unafai kujitolea.
Nimetoa moyo wangu.
Mimi sitakuja na kuombea alafu kisha vitu zingine unaficha nyuma.
Nimetoa moyo wangu.
Ama umebakisha zingine mtumishi.
Sitaki tena.
Hakuna, hakuna.
Hapana, sijabakisha.
Hii kitu niliona katika hiyo nyumba, ndani ya hiyo nyumba before hata niingie kwa hiyo nyumba. I saw it. Na sikutaka kumwambia, ni yeye nilikuwa nataka yeye mwenyewe ajifungue na aseme. Huh? For the Lord God, we praise you, we honor you, Almighty Father. These kind of spirits that are connected into this world, we break them in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Tunazavunja in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Sasa hivi tunakiri ya kwamba Priska ni chombo kipya, amegeuzwa na kuwa mwana wako sasa hivi, atatumika na nguvu zake giza, kwa sababu amekubali ya kwamba atafuata njia yako na ni njia yako peke yake atatumikia, in the mighty name of Jesus.
Ndio Baba. Ndio Baba. Amen.
Mtumishi, usikii kelele za watoto wadogo wanalia?
Ndio unasikia?
Hiyo ni kelele za watoto mtumishi.
Unasikia hizo kelele?
Ziko huku.
Na hizo haki hizo zimekuwa zikinisumbua usiku yote. Hata mimi nilikuwa nazisikia ni kwa ndoto kila wakati zinanikujia.
Sauti ya mtoto.
Ndio.
Ulikuwa unasikia hizo sauti ukiota?
Ndio, ndio inanikujanga wakati naota.
Ama mtumishi, watoto wako huku ndani.
Hapana.
Hapana.
Hakuna siku yenye nishai pray hapa nikasikia hizo sauti.
Na mbona hizo kelele ziko tu kwa
Director, hizo vitu zinakuja sababu ya hii chombo.
kelele ziko tu kwa masikio tu zinapiga.
Tunaenda kutekeleza. Ndio maana zinasikia uchungu.
Haki kila wakati. Hiyo huwa naota tu watoto kila wakati.
Director,
Ama ushaifanya abortion?
Hapana.
afanya abortion ni kwani kitu hupatia na mimba?
Mtumishi hujui hizo nini au nini ya spiritual husband wanatumianga hizi roho mtaka kitu, wanatumianga hiyo kitu.
Ndio maana, lakini hii kitu tunafai kutekeleza. Hiyo kilio yenye nasikika hiyo ni kilio kwa sababu zinajua zinaenda kumalizwa nguvu. Dadangu Priska, twende in the mighty name of Jesus.
Ndio.
Tuongoje hao watu wengine.
Tunaenda wapi mtumishi?
Nataka tuende tuweke kitu bahali penye itaweza fikiwa na mtu yote, hata yeye mwenyewe asifikie.
Sasa unaenda kuweka na wale wengine pia, kuna wenye wanataka kusaidika.
Siwezi kazitupa, nikitupa saizi si unajua venye umeambiwa ya kwamba hiyo maneno nimemaliza. So niongoje wale watu wenye wanatamani Kuvunja hiyo spiritual husband, hiyo connection enye iko katika maisha yao na hizo connection zingine tuweke pamoja na hizi ili zitekelezwe. Kama tujafanya hivyo hatutamsaidia huyo.
Sasa unasema inasema unaenda kuzika sasa sacrifice yake unaenda kuunganisha pamoja na hiyo Roho Mtakatifu.
Hii lazima niyafiche, nitaziweka pamoja, alafu nitupe kwa maji ziende pamoja.
Sasa utaziteketeza?
Lazima kujiteketeza ni kufuata jinsi mtume alivyosema. Priska, twende. Nahitaji kwanza director uende make sure that huyu mwanadada asijue penye hii kitu iko, kwa sababu the connection bado sijafikiza.
Mimi hata sitaki nikufuata penye utaificha, nataka wewe mwenyewe ndio ujue penye umeificha.
Aya basi sawa, nendeni na Priska, mi wacha mimi nijue penye nitaweka hii chombo, kwa sababu sitaki mtu yote ajue penye iko.
Sasa what if kama kuja hapa kuja utabaki hapa?
Haiwekwi hapa, siweki hapa, naiweka penye mimi najua mpaka nitekeleze pamoja. Nikifanya hivyo saa hizi nitakuwa nimevunja hiyo covenant na sitarudi tena. So the best thing ya kufanya ni ku make sure that wale ambao watatuma their 333 venye Priska ameshatoa ya kwake ndio iko hapa, ziwekwe pamoja, niziweke katika maji ziende venye tu tumeambiwa. Enda na huo Priska.
Sasa twende.